Watu wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwamba ametupa neema tena leo. Ni siku yetu ya 11 na tuna ujumbe ambao Mungu ametupa tunapoombea mwaka huu wa 2024. Kumbuka ni mwongozo wa maombi ya mfungo wa siku 30, na kwenye maombi haya ninakupa agenda ya nini cha kuombea, na tumeomba katika siku hizi mbili tatu, Mungu ametupa neema ya kushughulika na watu. Siku ya 10 na siku ya 9 tuliombea Mungu atupe watu sahihi, lakini siku ya 10 tumejitenga na watu wasio sahihi. Lakini leo siku ya 11 nataka ukumbuke ya kwamba tunapoombea siku ya leo, unaomba kwanza yale maombi mengine ya siku zingine ambazo zimeshatangulia, ndio unakuja kuomba hitaji la leo. Kwa hiyo hata kesho utaomba tena kwa habari ya siku zingine 10 zilizopita, alafu unaomba na ile nyingine. Kwa hiyo usiache maombi. Haya maombi tutayaomba yote mpaka tunapomaliza mwezi huu, tunaendelea kuomba. Lakini na yale pia ambayo Roho Mtakatifu anakuongoza, kumbuka kuyaombea. Nini ambacho tunaombea siku ya leo? Kuna kundi muhimu sana la watu ambao unapaswa kuwaombea kwenye maisha yako. Hawa ni watu ambao wanakusaidia. Watu ambao wanakusaidia. Kila mtu ambaye ananitazama ana watu Mungu aliyokupa. Una watu ambao Mungu amekupa, na hawa watu wamekuwa baraka kwenye maisha yako. Leo nataka tuombe kwa ajili ya watu ambao wamefanyika baraka kwenye maisha yetu, watu ambao wamekuwa wakitusaidia, watu ambao wamekuwa wakituvusha mahali. Kuna mtu ambaye amekuwa akikusaidia wewe. Ungelala na njaa, lakini kwa sababu ya huyo mtu hulali na njaa. Ungeishi maisha ya aibu, lakini kwa sababu ya huyo mtu unaishi maisha ya heshima. Ungeweza kudharauliwa na kukataliwa, lakini kwa sababu ya huyo mtu umekuwa mtu wa maana mbele za watu. Leo nataka tuombe kwa ajili ya watu hao. Kwenye huduma tunaweza kuwaita wabeba maono, watu ambao Mungu amewabebesha huduma, Mungu amewabebesha maono. Lakini naamini kila mtu, kila familia ina huyo mtu ambaye kwa sababu ya huyo mtu hao watu wanavuka. Mungu hana utaratibu wa kuwainua watu wote kwenye familia, hana utaratibu wa kuwavusha watu wote kwenye familia, lakini utaratibu wa Mungu huwa anamvusha mtu mmoja na huyo mmoja anavusha wale watu wengine. Ndivyo ambavyo Biblia inatuonyesha kwamba Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa Yesu Kristo ili kila mwaminie asipotee. Kwa hiyo aliupenda ulimwengu akamtoa mtu. Kuna mtu alikubali kutolewa kwa ajili ya watu wengine. Yesu alimwambia Petro ya kwamba nimekuombea wewe ili utakapoimarika uweze kuwaimarisha na ndugu zako, utakapoongoka uweze kuwaimarisha na ndugu zako. Maana yake ni nini? Ninakuvusha wewe ili uwavushe wengine, ninakuponya wewe ili uwaponye wengine, ninakusaidia wewe ili wewe uwasaidie watu wengine, ninakuinua wewe ili na wewe uwainue watu wengine. Kwa hiyo nataka tuombe nini leo? Tuwaombee hawa watu ambao kwa sababu yao wewe umekuwa hivyo ulivyo. Kuna mtu ambaye yeye amekuwa baraka. Anaweza kuwa ni bosi wako, muombee. Muombee mtu ambaye amekusaidia. Muombee mtu anayekusaidia kwenye maisha yako. Muheshimu na kumuombea. Mungu ambariki. Kitabu cha Filemoni wa kwanza ile sura ya 4, maandiko yanasema, namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukukumbuka katika maombi yangu. Ninamshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka wewe kwenye maombi. Yaani kwamba anamkumbuka mtu alafu anamuombea. Yaani anamuombea pale ambapo anamkumbuka. Akimkumbuka mtu anamshukuru Mungu. Kuna watu ambao unatakiwa kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Kuna watu ambao unapowaombea unajua kabisa huyu akifanikiwa na mimi nimefanikiwa, huyu akibarikiwa na mimi nimebarikiwa, huyu akivuka na mimi nimevuka, huyu akipona na mimi nimepona, huyu akipata na mimi nimepata. Anaweza akawa ni mume wako. Unajua kabisa kwamba anapofanikiwa mume wako familia yako inakuwa na amani. Unapofanikiwa wewe familia yako inapona. Anaweza kuwa ni mtu mwingine tu, anaweza kuwa ni mtu mwingine, lakini ni mtu ambaye Mungu amekupa huyo mtu akusaidie kwenye maisha yako. Usipuuze. Kila mtu ana mtu ambaye Mungu amemweka. Kila mtu ana watu ambao Mungu amewaweka. Kupitia hao watu unasaidika. Kupitia hao watu ukiwa na shida, yule mtu ambaye unapokuwa na shida na changamoto unampigia simu kwamba leo nalala na njaa, kwamba leo sina nauli, kwamba leo sina kile. Huyo mtu huyo nataka umuombee leo. Leo iwe siku ya kumwombea huyo mtu ambaye anakusaidia, huyo mtu ambaye Mungu amekuwa akimtumia kwa ajili yako. Muombee, mfunike kwa damu ya Yesu, mtie moyo, muombee kwenye maombi. Ndicho kitu nacho nataka nikufundishe, hiyo itakusaidia sana. Mungu akikuinulia mtu yeyote ambaye huyo mtu anabeba Mahitaji yake, mahitaji yako. Huyo mtu anabeba mahitaji yako, huyo mtu anabeba aibu yako, huyo mtu anabeba madhaifu yako, huyo mtu anabeba watoto wako, huyo mtu ana wengine unalipiwa hadi ada, huyo mtu anabeba mahitaji. Huyo mtu, Mungu kama ametupa hao watu ambao wanaweza kulipia watoto wetu ada, Mungu ametupa watu ambao wanaweza kutupa chakula kwenye nyumba zetu, Mungu ametupa hao watu ambao wanaweza kukuwekea mafuta kwenye gari, Mungu amekupa watu ambao wanaweza wakakununulia gari wakakupa, Mungu amekupa watu ambao wanaweza wakakutafutia kazi wakakupa kazi, Mungu amekupa watu ambao wanaweza wakakutunza wakakuhudumia, wakakuhudumia wewe. Anaweza kuwa ni mtoto wako wa kumzaa, anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni bosi wako, anaweza kuwa ni rafiki yako fulani ambaye unajua ninapokuwa na shida yeye ndiye ninamkimbilia, yeye ndiye ananisaidia. Huyo ndiye nataka uombe kwa ajili yake. Mwambie Mungu ambariki, mwambie Mungu amwinue, mwambie Mungu amfanikishe. Lakini la mwisho kabisa, ukishamaliza kumwombea, jifunze kuwashukuru watu hao. Jifunze kuwashukuru. Niongee kwa lugha ndogo na rahisi kabisa. Hebu jifunze kuwashukuru watu ambao Mungu amekuwa akiwatumia ili wakusaidie kwenye maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia neema na kibali cha Mungu. Na ninamuombea huyo ambaye Mungu amemweka, huyo ambaye Mungu amemsimamisha kwa ajili yako, na huyo ambaye amekuwa baraka kwenye maisha yako. Ninamuombea Mungu aendelee kumuinua na kumweka, na Mungu aendelee kukutunza katika jina la Yesu Kristo. Amen.